Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Karibu ndugu yangu, tuendelee kwa pamoja vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kile kilichopokewa kwamba Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi aliwahi kuwa na chuki na bwana mmoja katika watu waliokuwa karibu na Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ndiye aliyekuwa Amirul Mu'minina wakati huo. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa katika mukarabina kwa Abdul Malik, na yuko bwana ambaye pia alikuwa katika wanaomtumikia Abdul Malik ibn Marwan. Sasa Hajjaj ibn Yusuf alikuwa na chuki na huyo mtu, akaenda mbio akafanya aloyafanya, akamtilia fitna ili yule bwana atolewe katika wadhifa wake. Lakini fitna aloipeleka ilikuwa ni fitna ambayo yule bwana ni ima auliwe ama asamehewe, hakuna lingine, ima auliwe ama asamehewe. Abdul Malik akamwambia Hajjaj, jukumu hili na kuachia wewe, andika vikaratasi viwili, kimoja andika auliwe, chingine andika asiuliwe, yuktal la yuktal, auawe asiuawe. Kisha tutaviweka vile karatasi pale chini, kile atakachokichukua ndicho tutakachomuadhibu nacho. Akichukua auawe tutamuua, akichukua asiuawe hatutomuua. Yule bwana akajulishwa kwamba wewe, kulingana na maneno yaliyopelekwa kule, fitna uliotiliwa, kumetolewa uamuzi fulani kwamba ima uuliwe ama usiuliwe, na siku utakaokwenda kuchagua kikaratasi ni siku fulani. Yule bwana akawa yuwababaika kulingana na anavyomjua Hajjaj alivyo na chuki na yeye. Yule bwana akaenda kwa mamake, akawa yualia, mama, mimi nifanyeje? Maneno niliyokwenda nikasingiziwa ni maneno ya urongo, na Hajjaj ana chuki na mimi kiasi kwamba naamini zote mbili ataandika yuktal, ataandika auliwe, auliwe, ile asiuliwe hatotia. Kwa hiyo mimi yoyote nitakayokota ina maana mimi nitauliwa tu. Mama akamwambia, mwanangu, keti makini, uitumie akili yako, ufikirie, na Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutoka katika tatizo hilo. Na naam, bwana akaketi, akaifikiria, akaitumia akili yake na njia akaipata. Hajjaj ibn Yusuf kule aliko, karatasi zote mbili kama kweli akaandika yuktal, auliwe. Wakati aliambiwa moja aandike auliwe, nyingine aandike asiuliwe, lakini kwa chuki zake akaandika zote ili kivyovyote tu auliwe, zote akaandika auliwe. Yule bwana alipofika pale wakati wa kuokota karatasi, alikwenda akachukua karatasi moja akaitia mdomoni akaimeza haraka haraka. Waliohudhuria pale wote wakaanza kustaajabu, mbona umeimeza kabla hata kuiangalia? Mbona umeimeza hata kabla ya kutizama ndani kumeandikwa nini? Sasa wajua wewe umemeza nini wewe? Akamwambia, mimi hii ndo nilochagua, najibu mwenyewe, nimeamua liwe siri yangu, nimeimeza. Ikiwa nyinyi mwataka mujue mimi ninachagua nini, fungueni hiyo ya pili. Iliposhikwa ile ya pili ikifunguliwa, ikaonekana ni auliwe. Wakaelewa kwamba aloimeza ina maana ilikuwa imeandikwa asiuliwe, kumbe hata aloimeza pia ilikuwa imeandikwa auliwe, lakini kwa kuwa ameimeza watu hawakuelewa kwamba iliandikwa nini, wakaona amemeza asiuliwe, bimaana amechagua kutouliwa. Basi yule bwana hakumalizwa, akaachwa, akaendelea na maisha yake. Ndugu yangu, hichi kisa cha leo chatupeleka katika mazingatio mimi na wewe.
Mazingatio ya kiswa hichi ni kwamba katika situation yoyote inayokufikia, katika hali yoyote inayokupata, keti chini, fikiria, utumie akili yako, na Mwenyezi Mungu amekupa akili ya kufikiria. Na ndio sehemu nyingi katika Qur'ani afala taqiluna zimejaa tele, kwa sababu mtu awe na akili aitumie, afikirie. Na utakapoitumia akili yako ukaketi ukafikiria, basi katika jambo unalolifikiria lazima Mwenyezi Mungu atakupatia matokeo. Kwa hiyo unapoona mambo hayaendi, kazi hakuna, maisha yamevurugika, keti chini uanze kuitumia akili yako. Mimi nifanye nini? Mimi nianzie wapi? Wapi nilipokosea? Na namna ya kutoka katika tatizo lile utalipata kwa sababu ya kuitumia akili yako. Basi na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia akili tuwazima, walillahi alhamdu, tuzitumieni akili zetu. Tutumieni akili zetu katika kutafuta kazi, katika kutafuta maisha, katika kila jambo tuzitumieni akili zetu ili kusudi Mwenyezi Mungu atusaidie na atupatie matokeo katika yale ambayo kwamba twayafikiria. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.